Punishment yenye nilipewa ngumu sana nikiwa nimekosa NYS ni kuniambia kwamba nimee kichwa. Nilikuwa najiuliza kwani naweza mea aje kichwa, kwani nimekuwa mmea? Lakini kumbe walikuwa wananiambia niweke mikono chini, niweke kichwa chini, miguu ikuwe juu. Sasa hiyo ndio kumea kuna uzuri. NYS hata kama kuna mambo magumu na mazito, NYS iko na experience. Yaani inakuharden. Huwa anasema eti train hard, fight easy. Yaani kumaanisha ukitrain, ukipitia kwa hizo hali ngumu, hata ukienda kwa vita hautasumbukana, utapigana kiurahisi sana, utaweza. Na pia sasa inanipeanga moyo kwamba hata nikiona mazito yamekuja mbele yangu, najua venye naweza nikaikabili. Unapata umeenda shule the first day, nikiapproach huko, nilipata kuna kitu inaitwa Freshers Night, na sikuwa nimewahi jua Freshers Night inamaanisha nini. Lakini cha ajabu niliona maajabu, maana sasa ndio ni kama nachanuliwa akili, sababu niliona hiyo siku ilipofika iko prepared, ilipofika tu namna hivi, watu wanacheza na watu warembo wanacheza, wanaume wanacheza pale pia, na mimi nami sasa niko mgeni, nikashangaa, nikashtuka, nikasema kwani Freshers Night kumbe inamaanisha?
Nilikuwa tu namna hiyo.
Naambiwa tu mtoto amesoma primary shule fulani, kwa community tu, secondary shule fulani, haya tena pale anasoma college hapo, anaoleka huko hivyo, na society wanajivunia sana. Wakiniona wananiona mimi ni engineer, maana nilikuwa natamani sana at least nikuwe kwa hiyo kazi ya hiyo upande wa engineer, na nashukuru Mungu maana I'm aspiring engineer. Hivi karibuni najua Mungu atafungua njia, nitakuwa engineer mkubwa hapa Kenya.